Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa Talent Online TV, huu ni muda mwafaka kwa ajili ya kukuletea kile ambacho tunahakikisha kwamba unapaswa kukiona ama kukisikia kupitia hapa hapa kwenye dawati la michezo la Talent Online TV, ambapo tunakuletea habari za michezo zinazojiri kwenye anga za michezo za kitaifa, lakini hali kadhalika kwenye anga za michezo za kimataifa. Kubwa zaidi tunakuomba tu kaa karibu na sisi, na hii si vinginevyo ni baada ya kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification, tukimaanisha kwamba alama ya kengele inatokea. Hii ni kumaanisha taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Basi kutoka pale Jangwani tuna taarifa kuhusiana na mchezo ambao ulikuwa unaendelea kati ya Township Rollers na Yanga Sport Club, ambapo mchezo ulikuwa unachezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na ikiwa ni michuano ya CAF Champions League, ambapo Yanga walikuwa nyumbani, waliweza kuwakaribisha Township Rollers. Kwa hiyo hadi mchezo unakamilika ni kwamba Yanga moja lakini pia Township moja. Goli la Yanga liliwekwa kimiani na Sibomana ikiwa ni dakika ya 86, ikiwa zimesalia dakika 4 tu mchezo kukamilika, na ndipo alipoweza kupata goli la penalty ambapo Sibomana aliweza kuliweka kambani, na hivyo goli la upande wa pili la Township liliweza kuwekwa kimiani ikiwa ni dakika tu ya 7, ambapo ni mchezo ulikuwa umeshaanza takribani dakika 7 hivi, wakaweza kuwatangulia wenzao. Kwa hiyo goli la Township liliweza kuwekwa kimiani na Seramain, kama hivyo nitakuwa nimeisoma kiusahihi kabisa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Yanga wanatakiwa kusafiri sasa kwenda kuikabili timu hiyo kule nyumbani kwao. Lakini pia kuna mchezo mwingine ambao ulikuwa unachezwa uliotangulia huu wa Yanga, ilikuwa ni Simba na UD Songo, ambapo mchezo huo pia nao ulikamilika kwa suluhu ya bila kufungana. Kwa hiyo Yanga ana nafasi pia ya kujipanga vyema na kufanya vizuri, lakini pia Township nao wana uwezo wa kujipanga na kufanya mabadiliko ya mchezo kwamba huenda ikawa nani akatangulia, aidha Yanga ama Township. Kikubwa ungana na sisi kupitia kwenye dawati letu hili hili la michezo la Talent Online TV. Ni Talent Sport ambayo kujia kila siku za wiki, nikimaanisha siku 7 za wiki. Lakini pia usisahau tuna update mbalimbali ambazo ni za entertainment kwa ujumla, cause tunaamini tunakuletea kila ambacho unapaswa kukiona. Basi iliyoandaliwa na Saboso JR na kusoma kwako nami Ali Mshana. Niseme tukutane kwenye update nyingine. Chao, asante.